Miyyaa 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 harraa miyyaa ilmaan miyyaa dhiirsaan miyyaa miyyuu ool miyyuu bul miyyuu dhug mara bariin nagaa halkanii guyyaan nagaa ala warri nagaa dhala dhalchii nagaa dhala hormii nagaa yaa yuubii nagaa raaba kuusii nagaa kuusi goseen nagaa gosi boorana sabbogoon nagaa harra fuloon nagaa fulaan nu jiru cuftii nagaa areergooroon nagaa gooroon booraan kennaa nagaa liiballattuun nagaa labi isaa lati isaa lamanu nagaa warri bobboboota gurraacha oduun teen roobaaf nagaa warri beeydola hajiddu moggaan nagaya warra raalle habona gan raas warra riiro kana geenni wal hariir warra dhalaan kadhaltiin hirmaan galte warra gaalli guddaa kanagaa guddaa bobbaan marra qajeelt marroon karra qajeelt niitiin dhiirsa qajeelt ilma tabbaa qajeel dhala manyee qajeel dhaltee mucha qajeel suga bokkaan qajeel dubral kuma qajeel horaa bulaa deebanaan hangafamaan dhaambula aannu ta'an aniin jaar dureetii ta'a duri warraa bul godaani kara guut qubaddi arda guut tullu nam dur ta'e gama mul'adhu.
Wapenzi watazamaji wetu, habari zenu popote pale mlipo. Leo tuko hapa mji wa Moyale, mtaa wa Bokola. Sasa vile mnaona hapa, hii ni chumba cha mahakama ya utamaduni wa Borana. Kwa nasi hadi mwishoni.
Mahakama ya Jadi ya watu wa Borana, kabila kutoka sehemu ya kusini ya Ethiopia, ina nafasi muhimu katika utamaduni na muundo wa kijamii wa jamii yao, ijulikanao kwa mtindo wao wa maisha ya ufugaji na urithi wao tajiri. Borana wameunda mfumo wa kipekee wa utawala ambao umejikita katika desturi, maadili na tamaduni. Katika kiini cha mfumo huu ni taasisi ya Gadaa, mfumo wa kidemokrasia unaoongoza masuala ya kijamii, kisiasa na kisheria ya watu wa Borana. Mahakama ya Jadi, mara nyingi huitwa Jirga, ni sehemu muhimu ya mfumo huu, ikihudumu kama njia ya kutatua migogoro, kutekeleza sheria na kudumisha mshikamano ndani ya jamii. Inajikita katika msingi ya haki, usawa na makubaliano, ambapo wazee na viongozi wa jamii wanachukua majukumu ya majaji, waamuzi na wasuluhishi. Mfumo huu wa mahakama unadhihirisha kujitolea kwa Waborana katika kulinda utambulisho wao wa kitamaduni na kukuza utaratibu wa kijamii, huku pia ukizingatia mabadiliko ya jamii ya kisasa. Jukumu la mahakama ya jadi ya Borana sio tu kutatua migogoro, bali pia kuimarisha maadili ya kimaadili ambayo yamepitishwa kutoka kizazi hadi kizazi, kuhakikisha uendelevu wa desturi zao na ustawi wa jamii.
Wanni mana murtii aadaa kan qaraa jalqabaa mootummaan kennini.
Mahakama ya Jadi pia inasaidiwa na serikali na inahusiana kwa karibu na utamaduni wa watu wa Borana. Tunapokusanyika hapa leo, tunatambua kuwa utamaduni wa Borana umeleta manufaa makubwa, ikiwemo kukuza amani ya kudumu na suluhisho endelevu. Kihistoria, utamaduni wa Borana umekuwa ukijulikana kwa maadili ya kijamii kama vile Busa Gonofa, ambayo inasisitiza msaada wa pamoja, iwe ni katika kugawana maji, kusaidiana wakati wa shida au kuungana kama jamii, majirani au familia pana. Msaada wa serikali umekuwa wa kupigiwa mfano na muundo mpya wa kuitawala katika ngazi ya kitongoji unazidi kuimarisha roho hii ya ushirikiano.
Mahakama za jadi kama zilizofanywa na watu wa Borana zinatoa faida kadhaa ikiwemo upatikanaji na bei nafuu, hasa katika maeneo ya vijijini. Mifumo rasmi ya kisheria inaweza kuwa mbali. Mahakama hizi zinazoongozwa na wanajamii wanaoheshimiwa na wanaoelewa desturi za kijamii, hivyo kuwa rahisi kufikika. Zinazingatia haki ya kurekebisha, zikilenga maridhiano na usuluhishi badala ya adabu, jambo linalosaidia kudumisha mshikamano wa jamii. Mahakama za jadi pia ni rahisi kubadilika, zikitoa suluhishi kwa haraka na kupunguza mzigo kwa mahakama rasmi kwa kushughulikia kesi zisizo kali. Kwa ujumla, umuhimu wao katika utamaduni, ufanisi na mwelekeo wa maridhiano unawafanya kuwa sehemu muhimu ya mfumo ya haki ya jadi.
Wanni mana murtii aadaa kan mootummaan jammaree buyyi manni murtii aadaa kuniin gandi kee jiru keessati.
Kuwekwa kwa mahakama hii ya jadi katika ngazi ya kitongoji iliyoanzishwa kwa msaada wa serikali umeleta faida kubwa. Inashughulikia migogoro ya kijamii kwa ufanisi, kuhakikisha kwamba haki inapatikana kwa wote. Kwa mfano, wakati migogoro inapotokea, watu mara nyingi hukutana na changamoto za kusafiri hadi kwa mahakama za mji, ikiwemo mzigo wa kifedha ambayo wengi hawawezi kumudumu. Kwa kupunguza gharama kama hizi, mahakama hii ya jadi inachukua jukumu muhimu katika maeneo ya vijijini na ngazi ya kitongoji. Inahudumu kama jukwaa muhimu la kushughulikia migogoro na kudumisha mshikamano katika jamii.
Kuwekwa kwa mahakama ya jadi katika ngazi ya kitongoji kwa msaada wa serikali kunatoa faida kubwa kwa kushughulikia migogoro ya kijamii kwa ufanisi na kuhakikisha haki inapatikana kwa urahisi. Mahakama hizi kupunguza changamoto za kifedha za usafiri za kusafiri hadi kwa mahakama za miji na kufanya utatuzi wa migogoro kuwa wa bei nafuu na wenye ufanisi katika maeneo ya vijijini. Zinachukua jukumu muhimu katika kudumisha mshikamano wa jamii na kutatua migogoro kati ya ngazi ya kijamii.
Rakkoo ganda kan keessa galte namni ganda kan keessa jiru hin beeku, dhugaa beeka. Yoo abbaa haqaa taate akkasuma dubbata.
Mahakama ya jadi si tu inapunguza gharama bali pia inahakikisha kwamba masuala yanatokea ndani ya kitongoji yanashughulikiwa kwa uelewa mzito wa muktadha wa eneo husika. Hapa ukweli unapata nafasi kubwa ya kugunduliwa kwa sababu watu wanaaminika katika kwa jamii wanaweza kushuhudia kwa uaminifu. Kinyume na hivyo, mahakama za kisasa zinakutana na changamoto kama vile taratibu ndefu, maandalizi ya nyaraka na ucheleweshwaji wa kukusanya ushahidi. Ugumu huu unaweza kuficha ukweli. Hata hivyo, katika mfumo huu wa msingi wa jirani, rahisi kutambua watu wa kugundua ukweli, kwani jamii inajua nani anayeaminika na anaweza kusema ukweli.
Mahakama ya jadi ni muhimu katika maeneo ya vijijini, ikitatua migogoro kwa haraka kupitia hekima iliyorithiwa kutoka kwa mababu na kuhakikisha mshikamano wa kudumu katika jamii. Timu ya wanajamii 5 hadi 6 walioteuliwa kwa uaminifu wao na ujuzi wa suluhishi wanajadili na kutatua masuala wakitoa suluhisho endelevu.
Kanaafuyyuu wanni mana murtii aadaa eegii armaa bana wanni inni barbaachisuuf illeen rakkoo uummataa gabaabinaa furu.
Mahakama ya jadi ni muhimu katika maeneo ya vijijini kwani inatatua migogoro ya kijamii ndani ya muda mfupi kwa kuchunguza kwa makini masuala kwa kutumia hekima iliyorithiwa kutoka kwa mababu zetu. Njia hii inatoa suluhisho endelevu zinazohakikisha mshikamano unaendelea wa jamii. Mchakato huu unahusisha timu ya wanajamii 5 hadi 6 ambao hushiriki katika majadiliano ili kushughulikia na kutatua matatizo. Watu hao huchaguliwa na jamii kutokana na uaminifu wao, ujuzi wa usuluhishi na heshima wanayopata katika jamii.
Migogoro kati ya jamii hutatuliwa chini ya miti kulingana na tamaduni za Waoromo, ambapo pande zote mbili zinakutana kwa ajili ya maridhiano. Mchakato huu hauna gharama, unahusisha kujadiliana kwa makini na kumalizika kwa neema ya Mungu na kwa bunakala. Jamii inajivunia kutatua migogoro mingi ya nyumbani na ya kijamii kwa mafanikio. Kisha tukauliza, kwani mahakama ya jadi ina utofauti gani kutoka mahakama ya kawaida?
Namni dubbisan irraa wallaabe Abduub Jilootii fi Diida Pichaa jedhanii.
Kwa mfano, wakati watu wanapopatana na migogoro, tunashughulikia masuala haya hapa chini ya mti huu, tukifuata tamaduni za Waoromo za kutatua matatizo na migogoro katika mazingira kama haya. Hivi sasa tunayo kesi inayosubiri kushughulikia hapa. Migogoro mingi ya nyumbani na ya kijamii hutatuliwa kwa kujadiliana kwa makini bila gharama yoyote, kwa kuwaleta pande zote mbili pamoja, kuwaleta kwenye maridhiano na kumaliza mchakato kwa neema ya Mungu. Tunajivunia rekodi yetu ya mafanikio katika kutatua kesi nyingi katika jiji chetu.
Sasa tunasonga mbele kwa kesi inayosubiriwa kwa hamu itakayoshughulikiwa na mahakama ya jadi. Migogoro hii ambayo imevuta umakini wa jamii inahusisha Bwana Abdul Jilo kama mwendesha mashtaka na Bwana Dida Picha kama mshtakiwa. Mahakama ya jadi inayojulikana kwa hekima yake na uamuzi wa haki tayari imesikiliza madai ya awali yaliyowasilishwa na Bwana Abdul Jilo. Madai haya yamekaguliwa kwa makini na baraza limechunguza kwa umakini mambo kuu za mzozo ambazo ziko katikati ya ugomvi huu. Kulingana na taratibu za mahakama za jadi, baraza limepewa tena fursa Bwana Abduba Jilo ya kuelezea malalamiko yake na kutoa maelezo ya kina kuhusu mzozo huu kwa umakini mkubwa na heshima kwa mchakato. Sasa jukwaa linatolewa rasmi kwa Bwana Abdub Jilo. Huu ni wakati wa kumruhusu awasilishe hoja yake kwa uwazi, akifafanua masuala yaliyosababisha jambo hili kufikishwa mahakamani. Macho yote sasa yako kwake, huku akielezea kesi yake na kuweka msingi wa majadiliano ya kina ya mahakama na suluhisho la mwisho.
Galatooma jedha. Dubbiin keenya dura akka naannoo keenyatti akka ardaa ollaa wal dhabne.
Asanteni nyote kwa kuwa hapa. Kama tunavyofahamu sote, mgogoro inaweza kutokea hata kati ya majirani. Mtu niliyekuwa na mgogoro naye ni Bwana Dida Picha. Awali nilileta kesi yangu kwa mahakama ya mji ambao ni mchakato wa kisheria Wa kawaida, lakini hatukuweza kufikia makubaliano. Hivyo basi leo nimeleta kesi yangu mbele ya mahakama hii ya kiasili kwa ajili ya kutatuliwa, na ninashukuru kwa kuwepo kwenu hapa. Mtu niliyeko kwenye nayo mgogoro ni jirani yangu. Tumeshirikiana katika uzoefu mwingi pamoja na sisi ni wa umri moja. Suala lililosababisha mgogoro yetu linahusiana na ng'ombe wetu. Kila mmoja wetu anamiliki ng'ombe, na wakati ng'ombe wetu wanaopigana, Bwana Picha alimuunga mkono ng'ombe wake, jambo lililosababisha kumshambuliwa ng'ombe wangu. Kama matokeo, ng'ombe wangu alijeruhiwa, pembe yake ikavunjika na sasa ina alama kubwa.
Wakati mwendesha mashtaka Bwana Abdul Jilo alipowasilisha tamko lake, alionekana wazi kuwa tatizo lililopo lililotokana na tukio lisilofurahisha lililohusiana na ng'ombe wao, badala ya kuingilia kati ili kutenganisha ngomvi kati ya ng'ombe kama ilivyo desturi miongoni mwa Waborana. Bwana Dida Picha alielekea upande mmoja na kuunga mkono mgombe wake kwa kumshambulia mgombe wa Bwana Abdul Jilo vikali na kusababisha majeraha makubwa. Kitendo hiki kilikiuka si tu kanuni zilizoandikwa za kuishi kwa amani, bali pia kilivurunga desturi iliyozidi mzizi miongoni mwa Waborana ambao wanajulikana kwa kushirikiana kwa amani katika uoto wa savana mpana ambapo ng'ombe wao ulisha. Miongoni mwa Waborana, wakati ng'ombe wanapopigana, ni desturi kutenganisha kwa amani na si kuongeza ali kwa kumdhuru ng'ombe wa mtu mwingine. Baada ya mashauriano ya kina kati ya mwendesha mashtaka na baraza la wazee, kufuatia hili, mahakama ikizingatia mchakato wake wa haki na utaratibu, ilielekeza umakini kwa mshtakiwa Bwana Dida Picha na kumpa fursa ya kujitetea dhidi ya mashtaka. Hatua hii ilifungua njia ya uchunguzi wa kina wa mzozo, huku pande zote mbili zikitoa mtazamo yao katika kutafuta haki na maridhiano.
Kormi gaafa cabichi waan jiraate. Uleellee waan jiraate. Kormi kun kiyyuma. Aguma kiyyanallee kasaalleen kiyyuma kamisaatin warra wanni cuftii waliin jiru.
Kila kilichosomwa ni cha ukweli. Vunjiko la pande ya ng'ombe na vipingo. Mojawapo ya ng'ombe walishiriki kwenye ugomvi ilikuwa yangu, nyingine ilikuwa yake. Nilipoona zikipigana kwa mara ya kwanza, ilikuwa katika eneo gumu karibu na shimo la kina kirefu, na moja ya ng'ombe ilikuwa imeongoka na kuanguka ndani yake. Nilifanya kila niwezalo kutenganisha ng'ombe hao nikitumia fimbo kuwapiga. Ng'ombe wangu alikuwa kwenye shimo, na kama singeingilia kwa nguvu kama hiyo, ugomvi huu ungeweza kumalizika kwa madhara makubwa au hata kifo kwa ng'ombe wote wawili, kwani walikuwa wakubwa na wenye nguvu. Nia yangu ilikuwa ni kutenganisha ng'ombe hao tu, si kuleta madhara. Naomba baraza liangalie mtazamo huu ambao umetufikisha hapa leo mbele ya mahakama ya jadi kwa ajili ya kutatua migogoro hii.
Baada ya kusikiliza kwa makini tamko la mwendesha mashtaka na la mshtakiwa, baraza lilianza kuuliza maswali ili kupata ufafanuzi zaidi na kuhakikisha hukumu ya haki. Kwa kujadiliana kwa umakini, walielekeza swali lao la kwanza kwa mshtakiwa wakitaka kuthibitisha vitendo vyake. Mshtakiwa alikubali kwamba alimpiga ng'ombe wa mwendesha mashtaka, lakini alifafanua kwamba nia yake haikuwa kumdhuru ng'ombe huyo. Badala yake alidai kwamba vitendo vyake vilikuwa vimedhamiria kutenganisha ng'ombe wawili waliokuwa wakipigana, kwani kuacha ngomvi huo uendelee kungesababisha majeraha makubwa au hata kifo cha mmoja wao au wote wawili. Baraza lililojulikana kwa hekima na uadilifu wake lilizingatia kwa makini maelezo ya mshtakiwa. Baada ya kusikiliza maelezo yake, walisimama kwa muda kidogo kwa ajili ya kutafakari na kujadili. Waliporudi kwa mshtakiwa, walimuuliza swali la ziada wakitaka kugundua kama vitendo vyake vilichochewa kwa kweli na hitaji la kuzuia madhara zaidi au kama kulikuwa na sababu nyingine za siri. Lengo lao lilikuwa kuhakikisha kuwa haki inatolewa si tu bali pia inazingatia uhifadhi wa amani na uadilifu katika jamii.
Fadadiida Oromiyya walaate dhuguma afaan hin beektu yaa walaate fula jabduu wallatte.
Kama tulivyofahamu, ni kweli kwamba ng'ombe walipigana na mmoja alijeruhiwa vibaya. Ng'ombe aliyejeruhiwa ni wa mlalamikaji. Wakati ng'ombe wake hakuhudhurika, mtuhumiwa amesema kuwa ng'ombe hao ni sawa kwake, lakini hukufuatilia ng'ombe aliyejeruhiwa baada ya kumpiga. Mtuhumiwa, je, ulijitahidi kumsaidia ng'ombe aliyejeruhiwa na kufuatilia hali yake baada ya tukio hilo.
Mshtakiwa alijibu kwa kusema, nilijaribu kutembea hadi kwa mwendesha mashtaka ili kuangalia ng'ombe alijeruhiwa, lakini alikasirika na kuniambia kwamba alichukua jambo hilo kwa wazee wa Borana. Baraza kisha liliuliza swali lingine, je, ulimpiga ng'ombe kwa kumvunja pembe yake? Bila kusita, mshtakiwa alijibu, ndio, nilifanya hivyo. Kuvunjika kwa pembe ya ng'ombe kwa mwendesha mashtaka ilikuwa ajali isiyotarajiwa. Nia yangu pekee ilikuwa kutenganisha ng'ombe waliokuwa wakipigana, si kuleta madhara. Baada ya hili, mwendesha mashtaka na mshtakiwa waliomba kujitenga kando ili baraza liweze kujadili. Baraza lililenga kuchunguza kwa makini jambo hili, kuhakikisha suluhu ya haki inayoheshimu mila na hekima ya jamii, huku ikikuza amani ya kudumu na umoja katika jamii.
Kama tunavyoweza kuona hapa, ni majirani ambao wataendelea kuishi pamoja na kusaidiana wakati wa mahitaji. Jambo hili ni rahisi kutatuliwa, hasa kwa kuwa ng'ombe aliyejeruhiwa sasa amepona na pande zote mbili ni za uzuri moja, wakishirikiana kwa udugu katika jamii. Tusijumuishe jambo hili zaidi, tufanye maelewano kati ya mwendesha mashtaka na mtuhumiwa na kumaliza jambo hili kwa amani.
Baraza lilikubaliana kwa kauli moja kutatua jambo hili kwa njia ya maelewano, likilenga kukuza amani ya kudumu na umoja miongoni mwa watu wa Borana. Ng'ombe wanachukua nafasi ya kipekee kama chanzo cha riziki na alama ya mali kubwa, wakiheshimiwa sana katika jamii yao. Kwa kuzingatia urithi huu wa kiutamaduni, mahakama ya jadi ilijitahidi kushughulikia suala hili kwa hekima na haki. Kulingana na mila, mshtakiwa alielekezwa kutoa mahari kama ishara ya msamaha kwa mwendesha mashtaka. Kwa unyenyekevu mkubwa alijinama mbele ya mwendesha mashtaka akiwa na kifungo cha majani, ishara takatifu ya amani na unyenyekevu katika utamaduni wa Borana, akijaribu kurekebisha uhusiano wao na kurejesha umoja.
Aadaan teenya tana hoo daraara.
Mwendesha mashtaka na mshtakiwa walikaa pamoja wakijadiliana kwa moyo mrefu kuhusu amani na kufikiria jinsi wangeweza kutatua matatizo hili kwa ajili ya mwelewano. Walipoanza mazungumzo yao yaliyojikita katika maadili ya mila na utamaduni, yalionyesha hekima ya kushughulikia migogoro kupitia uelewa wa pande zote. Ilikuwa wazi kwamba kutatua jambo hili kwa njia hii kulilinda msingi ya urithi wao na kuimarisha uhusiano wao kama majirani. Baraza lilimuuliza mwendesha mashtaka, je, umeridhika na hukumu? Je, umepata mchakato wa mahakama ya jadi kuwa ya haki na kulingana na mila yetu? Mwendesha mashtaka alijibu, nimeridhika. Kwa hiyo baraza lilitoa baraka zake likimpongeza mwendesha mashtaka kwa kukubali msamaha na kuchagua njia ya mwelewano. Hii ilikuwa ni hatua ya kurejesha umoja na amani katika jamii.
Haa waarsaa nagaan. Waaqni roobe.
Haa gargar waarsinaa miti ree.
Hatimaye mahakama ya jadi ilifikia hatua muhimu na ya kihistoria ya mchakato, kitendo cha kuwaleta pamoja mwendesha mashtaka na mshtakiwa ili wamalize mzozo kwa maelewano. Hatua hii ya mwisho ilikuwa zaidi ya kutatua migogoro, ilikuwa ni sherehe ya kipekee iliyojaa maadili ya umoja, msamaha na amani. Wakati baraza likiendelea na uongozi, mwendesha mashtaka na mshtakiwa waliitwa kusimama mbele ya mkusanyiko, mbele ya wazee, wanajamii na mashahidi. Walibadilishana maneno ya uelewa na heshima ya pande zote. Mshtakiwa alieleza pole yake na kuthibitisha ahadi yake ya kudumisha amani, huku mwendesha mashtaka alipokea kwa heshima kitendo cha maelewano.
Numa lama.
Wal yooyyifadha. Akka nagaa jidduu teessan nagaa malee. Nagaa malee.
Abboo hormallee waaqni nuu fayyisinna harki wal fuudhu. Lakkiin cabta.
Nagaa. Nagaa.
Mahakama ya jadi inafanya kazi kama nguzo ya haki na umoja ndani ya jamii, ikikamilisha hekima, desturi na maadili yaliyopatanishwa kutoka kizazi hadi kizazi. Uwezo wake wa kutosheleza mahitaji ya jamii unapatikana katika uhusiano wake wa kina na watu wanaohudumia. Tofauti na mfumo rasmi ya kisheria, mahakama ya jadi inafanya kazi kwa uelewa mzito wa mtindo wa maisha wa jamii, urithi wa kiutamaduni na uzoefu wa pamoja.
Manni murtii aadaa akkaatuma labsii mootummaatiin mootummaan humna waloo.
Mahakama ya kiasili iliyoungwa mkono na serikali inacheza pakubwa jukumu lake muhimu katika kukuza amani endelevu na utatuzi wa mgogoro. Ni muhimu sana kwa jamii, kwani inaonyesha jinsi watu wa Oromo wameishi kwa amani kwa karne nyingi, wakiongozwa na kanuni na maadili ya kiutamaduni. Jamii ya Oromo ilianzisha sheria chini ya kivuli cha Oda ili kutatua mgogoro na kupunguza mateso, kuhakikisha haki inatolewa kwa njia kina jumuishi. Katika eneo letu, mahakama za kiasili zimeundwa na wajumbe watano wakiwemo wanawake kuhakikisha ushirikishwaji. Mgogoro ambayo vinginevyo ingeweza kuchukua muda mrefu kutatuliwa inatatuliwa haraka zaidi, ikipunguza gharama. Jamii inaishi chini ya utawala wa sheria ikiheshimu mila na miundo ya kisheria. Mfumo huu ulianzishwa katika tamaduni na mila za Waborana na umejenga imani na unaendelea kuwa taasisi muhimu katika jamii.
Mahakama za jadi zimekuwa na jukumu muhimu kwa muda mrefu katika kutatua migogoro, kudumisha utaratibu wa kijamii na kudumisha maadili ya kitamaduni ndani ya jamii nyingi. Katika maeneo kadhaa, mahakama hizi zimejiegemea sana katika muundo wa kijamii wa eneo husika na kutumika kama mfumo wa kuaminika wa kutatua migogoro, hasa katika maeneo ya vijijini na ya mbali. Hata hivyo, licha ya ufanisi wao, mahakama za jadi mara nyingi hukutana na changamoto za kutambuliwa rasmi, rasilimali na upeo wa masuala unaoweza kushughulikia. Ili kushinda vikwazo hivi na kuboresha ufanisi wao, serikali ina jukumu muhimu la kuimarisha mfumo ya mahakama za jadi.
Nu sadarkaa ganda keenyaatti mana murtii aadaa jajjabeessuuf.
Katika eneo letu tunafanya kazi ya kuimarisha mfumo wa mahakama za kiasili kwa njia kuu mbili. Kwanza, tumetoka kwa kushikilia vikao chini ya mti na kuanzisha ofisi rasmi katika maeneo ya vijijini, tukitoa rasilimali muhimu kuunga mkono kazi zao. Hii inasababisha kuhakikisha kuwa mahakama za kiasili zinaweza kuendelea kushughulikia masuala ya jamii kwa ufanisi. Pili, tunatambua masuala maalum ambayo yanapaswa kushughulikia katika ngazi ya mahakama za kiasili ili waweze kutumia mamlaka yao ya kisheria. Kupitia juhudi hizi, tunaimarisha nguvu na ufanisi wa mfumo wa mahakama za kiasili.
Serikali zinaweza kusaidia mahakama za jadi kwa kutoa utambuzi rasmi, ikiruhusu kufanya kazi ndani ya mfumo wa kisheria wazi. Utambuzi huu husaidia kuonyesha mahakama za jadi na viwango vya kisheria vya kitaifa, huku zikihifadhi desturi zao za kipekee. Pia inaziwezesha kushughulikia masuala mbalimbali, kupunguza mzigo kwa mfumo ya kimahakama rasmi.
Manni murtii aadaa baasee duraanuu uummata Booranaa kan keessatti.
Mfumo wa mahakama za jadi katika jamii ya Borana si dhana mpya, kwani watu wa Borana wamekuwa wakitumia mfumo wa Gadaa ambao ni mfumo wa kidemokrasia wa kutatua migogoro hata kabla ya kuanzishwa kwa katiba rasmi. Mfumo huu na tamaduni za kutatua migogoro zimekuwa sehemu muhimu ya jamii. Kwa vizazi vingine, Oromo wa Borana wamekuwa wakitegemea mahakama za jadi kutatua migogoro. Kufuatia ongezeko la umakini wa serikali kwa mahakama za jadi, ofisi yetu imekuwa ikifuatilia kwa makini na kusaidia maendeleo yao kuhakikisha ufanisi wao unaendelea.
Watu wa Borana wanaojulikana kwa utamaduni wao tajiri, hasa mfumo wa Gadaa na mila muhimu kama Ardajila, Mukawayu na Korma Korbesa. Kukumbatia mzizi hii ya kiutamaduni ni muhimu na kwa kusaidia mfumo wa mahakama za jadi, ikijumuisha kuanzisha maeneo ya kushughulikia masuala na kudumisha rekodi. Maafisa wa serikali wanatekeleza jukumu lao la kuhifadhi na kuimarisha urithi huu.
Booranii dhaloota isaatiin aadaan beekama.
Watu wa Borana wametambuliwa kwa muda mrefu kwa utamaduni na mila zao tajiri, hasa ndani ya mfumo Wa Gadaa. Mfumo maalum kama Ardajila, Mukawayu na mila ya Kormakorbes ni vipengele muhimu vya urithi huo. Kurudi na kukumbatia mizizi yetu ya kiutamaduni ni hatua bora ambayo inapaswa kuungwa mkono. Kwa kutambua hili, tunajenga msingi imara kwa mfumo wa mahakama za kiasili kwa kuandaa maeneo ambapo masuala yanayoshughulikiwa na rekodi zinahifadhiwa. Katika kuhifadhi na kuimarisha utamaduni huu, tunatekeleza majukumu yetu kama maafisa wa serikali.
Mashauri katika mfumo rasmi mara nyingi huchukua muda mrefu kutatuliwa na kusababisha gharama kubwa na kutoridhika, kwani ni chama kimoja pekee kinachohisi kuwa haki imetendeka. Kinyume chake, mifumo wa mahakama za jadi hufichua ukweli haraka na kuhakikisha pande zote mbili zinaridhika na haki inapatikana kwa kweli.
Gaafa wal himatu fageenyi deemee wal himata, mana murtii deemee wal himata.
Wakati watu wanapoleta kesi mahakamani, mara nyingi inachukua muda mrefu kutatuliwa na kusababisha gharama kubwa, hasa kama usafiri. Aidha, hukumu inaweza kutoridhisha, kwani ni chama kimoja pekee kinachohisi kuwa haki imetendeka. Kinyume chake, mfumo wa mahakama za kiasili unahakikisha kuwa ukweli unafichuliwa na kukubalika na pande zote. Mashauri yanatatuliwa kwa njia ambao pande zote zinaridhika na haki inatendeka kwa kweli na ukweli unafichuliwa na kuunga mkono.
Katika eneo la Moyale, mahakama za jadi zimeanzishwa katika vijiji 13 vya kitongoji zikikuza upatanishi, tofauti na mahakama za kawaida zinazojikita kwenye hukumu. Mahakama hizi za jadi hutatua migogoro kwa njia inayorejesha amani, kuzuia kutoelewana na kuleta suluhu za kudumu na za amani.
Aanaan Mooyyalee kunini gandoota 18 of jala qaba.
Katika eneo la Moyale, mahakama za jadi zimeanzishwa katika kitongoji 13 tofauti na tayari zimeanza kazi zao. Manufaa ambayo watu wetu wamepatana kutokana na mahakama hii ya jadi ni pamoja na kukuza upatanishi. Tofauti na mfumo wa mahakama za kawaida ambao unatoa hukumu tu bila kukuza upatanishi, mahakama ya jadi husaidia kutatua migogoro kwa njia inayorejeshwa amani na kuzuia hisia za kulipiza kisasi, na hivyo kuleta suluhisho la kudumu na la amani zaidi.
Mfumo wa mahakama za jadi za Borana Oromo ni ushahidi wa hekima na uvumilivu wa watu waliojaa katika tamaduni zao. Borana wamekuwa wakitegemea mfumo yao ya jadi ya haki kwa muda mrefu ili kudumisha amani, kutatua migogoro na kuhifadhi usawa wa kijamii katika jamii zao. Kwa kuongozwa na msingi ya haki, upatanisho na heshima kwa mila, mahakama za jadi za Borana zinaonyesha roho ya haki kama ilivyokusudiwa na mababu zao, kama methali inavyosema, Gadaa dhagaa jaalala abbaa fi haadha, ambayo inamaanisha mfumo wa Gadaa ni mti, mzizi wake ni upendo wa baba na mama. Methali hii inazungumzia kuhusu uhusiano wa kifamilia na kijamii wa kina ambayo unalenga mchakato wa kimahakama wa Borana. Mahakama za jadi kama vile mfumo wa Gadaa zinajikita katika heshima kwa kila mmoja na kuongozwa na hekima iliyorithiwa kupitia vizazi. Wakati mgogoro unapotokea, mahakama za jadi huleta watu pamoja, sio ili kuadhibu, bali ili kuponya, kuhakikisha kwamba pande zote zinatoka na hisia za haki na upatanisho upatikane. Katika tamaduni za Borana, methali nyingine, nyaata ofii caalaa fira caala, bora kuliko chakula chako ni amani ya jirani yako ndiyo msingi, inasisitiza thamani ya umoja wa jamii. Watu wa Borana wanaelewa kwamba haki sio tu kuhusu kutatua migogoro ya kibinafsi, bali ni kuhusu kuelewa amani inayofaidisha jamii nzima. Mfumo wao wa mahakama za jadi ni kielelezo cha kanuni hii, kwani kutatua masuala kwa njia inayozuia mgawanyiko zaidi na kukuza ustawi wa pamoja katika dunia ambapo mifumo ya kisasa ya kimahakama mara nyingi huleta vikwazo vya umbali, gharama na ugumu. Mahakama za jadi za Borana zinabaki kuwa rahisi kufikiwa na yenye ufanisi. Zinajivunia urahisi na ufanisi wa haki inayotolewa kwa msingi wa jamii. Mahakama si tu mahali ambapo masuala ya kisheria yanatatuliwa, Bali ni sehemu takatifu ambapo ukweli unatafutwa, mahusiano yanarekebishwa na amani yanarejeshwa. Kwa kumalizia, mahakama za jadi za Borana Oromo ni zaidi ya taasisi ya kisheria, ni jiwe la msingi la kitamaduni linaloshikilia thamani za haki, maridhiano na umoja wa jamii. Ni mfumo haia na jinsi tamaduni zinavyoweza kuwa nguvu yenye nguvu ya kudumisha amani na haki katika jamii. Kama jamii wa Borana wanavyosema, Waaqni ni eega si hin yaadu, maana yake Mungu atakulinda unapo mawazo yake. Hii inazungumzia mwongozo wa kimungu unaoongoza mfumo wa haki wa Borana, tamaduni inayodumu ambayo itaendelea kutumika na kuheshimiwa kutoka kizazi hadi kizazi.
Warri keessan kalmaan boruu qottoolati, warri keessan duri qubate badhaasa sadiin goofati, ardeebanoo si fuudhe warri kan kee diidi dhawaa bokkoolati, qubate diidi dhawaa jirta, diidi dhawaa marra bisaan finna, waan sii finna toltuun tante dhibba, warra sora seenti qara mareegee bidda, Boorana akkuma kanaan dibda, Booran keessa gubbamaan soch maliduu farri jidda hojja seete galgala ganamiin gubata warra ibidda. Asi gulaan hin deemu yasi baase eebbisa.
Horii bul, horii bul, horii bul, horii bul, horii bul, deeman.